Of course hii ni mashine ya tambi na mashine hii ni aina ya tambi lakini inatoka India. Ni zile ambazo zimetengenezwa India. Katika lebo hapo inaonekana hapo King of India, super nini sio hiyo, new from India. So mashine hii since 1950 zilikuwa zishaanza kuzalishwa. Nadhani kila siku wanatoa tu new model, wanatoa model mpya, na sasa tumepata model hii hapa. Kwa hiyo mashine hii unaweza ukaipata kwangu. Mimi nipo Tabata Mwananchi, Dar es Salaam, na mashine hii kumbuka, naweza katoa slicer zisizopungua 8, yani tambi aina 8 tofauti tofauti. Tofauti na mashine za China. Za China zinawezekana katoa tambi 3, tambi 4, mwisho 5. Ukibahatika sana unakuta tambi aina 6 katika mashine moja. Ila mashine hizi za India zinakuja na full, zinakuwa zenyewe zinaweza zikatoa tambi size 8 tofauti tofauti. Na pia vile vile inawezekana uka design mwenyewe tu tambi unazozitaka, labda ukaongezea zile yale matundu au uka design mengine ukaja kupata tambi aina yoyote na size yoyote ambayo wewe unahitaji. Na ina mfuniko huu hapa ambao unaitwa handle, kwa huku juu unaweza ukashikia chini hapo kuna ile mfuniko, kuna kile kibati kwa ajili ya kupress. Kwa hiyo utakuwa unafanya kitu kama hicho unachokiona unafanya, unajaza uji wako then unaingiza hapo hivyo. One day nitawaletea na video kabisa production jinsi nilivyokuwa natengeneza tambi, lakini leo bado sijafikia. So angalia kwanza jinsi gani mashine hii inafanya kazi tu. Nadhani zipo video nyingi za wengine inawezekana zikakusaidia kuona on how mashine hii inawezekana ikafanya kazi, inafanyika vipi, inatumika vipi. Unaweza kucheck video hizo kupitia YouTube, lakini mimi nahusika na uuzaji wa mashine. So mashine hii ya Chambi ya nini nitakuuzia kwa gharama ya shilingi 35,000. Aliko mkoani tutamtumia, then gharama ya usafiri atafanya addition yeye kwa ni juu yake. Na aliye Dar es Salaam anaweza kanipigia simu tukakutana hapa Tabata Mwananchi, Tabata Relini kuipata mashine hii. Mashine ni 35,000. Namba zangu za simu 0684863138. Naitwa Mohamed Gawaza.